Kwa wachimbaji wa Tanzania mlioko kwenye ukumbi huu na wale mlio nje ya ukumbi huu, muda ndio huu, hakuna muda mwingine. Anayedhani ana muda wa kutosha kufanya jambo atalifanya kesho, anajichelewesha mwenyewe. Fanyeni sasa. Ninafahamu yako maeneo mengine ambayo mnahitaji kupatiwa kuchimba, watu wa Ludewa na maeneo mengine kwa ajili ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Nataka niwaambieni commitment ya serikali ni kuleta uwekezaji mkubwa, lakini na kuwasaidia wachimbaji wadogo na wao waweze kunufaika. Tunataka tuwaone wachimbaji wadogo wengi zaidi wanaongezeka kwenye mnyororo wa uchimbaji, uongezaji thamani, lakini mwisho wa siku uchumi huu unakuwa kwao na kwa hivyo taifa lenyewe liweze kunufaika. Nataka niwaambieni utumieni mkutano huu kueleza kero zenu bila kuona muhali wala kutokuogopa mtu yoyote. Yesemeni. Mimi naweza nisiwepo hapa, lakini watu wangu watakuwepo hapa. Tutachukua kila mtakachosema ili tuweze kuboresha sekta yetu. Mkikua nyie, taifa limekuwa. Tumetoka 4% ya wachimbaji wadogo kuchangia kwenye makusanyo ya nchi, mmetufikisha 40%. Wanaostahili pongezi hizo ni nyie wachimbaji wadogo mnao riski na kuweka hela zenu kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wapate zaidi. Lakini ndani ya uchimbaji udogo, wachimbaji wanawake na watu wenye ulemavu kwa maana ya makundi maalum, changamkieni fursa. Sisi serikali kazi yetu ni kuwaunga mkono. Na nataka niwaambieni mahali popote ambako mnatishwa na mtu, mnasumbuliwa na mtu, tuambieni. Wanawake tembeni kifua mbele, watu wenye ulemavu tembeni kifua mbele, chimbeni, lipeni kodi. Na maeneo mengine, mwenyekiti wa tume ya madini huko hapa, wapatieni wenye ulemavu, wapatieni na wanawake, hata kama hawana mitaji. Hata kama hawana mitaji, watatafuta watu wenye ubia, wataingia nao ubia, watachimba kwa ubia, watapata asilimia zao, watabadilisha maisha yao.
Naomba nitoe ahadi kwako Mheshimiwa Waziri kuwa sisi kama bodi ya STAMICO ulioiteua kukusaidia katika shirika hili la taifa la madini, tutaendelea kuhakikisha kuwa utekelezaji wa maelekezo yako uliyoyatoa na unayoendelea kutoa na ambayo utaendelea kuyatoa, sisi tutahakikisha kwamba tunayatekeleza kwa nguvu zote ili yale malengo na matarajio ya nchi yetu kuhusu shirika hili yaweze kufikiwa.